Leo ama somo la leo ni kwamba wala usimpe ibilisi nafasi, wala usimpe ibilisi, wala usimpe ibilisi nafasi. Huo ndio ujumbe wetu wa leo, wala usimpe ibilisi nafasi. Huo tu ndio ujumbe wetu wa leo. Haleluya. Unapompa ibilisi nafasi unasababisha kuleta shida, matatizo yatakufata, changamoto nyingi zitakufata. Sasa itategemea, zinaweza kuja kwa haraka au kwa baadaye, lakini ni changamoto. Kwa nini? Kwa sababu umempa ibilisi nafasi. Bwana Yesu. Mfano, unaweza kuwa ni mtumishi wa serikali, unaweza kuwa ni mfanya biashara, unapata pesa kwa sehemu ile ya kazi unayoifanya, lakini katika kazi ile ambayo inakufanya kuishi, kujenga, kusomesha na kufanya mambo yako mengine yote, ukafika mahala badala ya kwamba katika kazi ile uifanyayo, haijalishi una cheo hauna cheo, unauza rejareja ama unauza jumla, lakini kwa kazi ile inayokupatia pato, ukafika mahala ukashindwa kutambua na kusema kwamba yupo Mungu ambaye amenipa uhai na uzima wa kuendelea kupumua, na ndiye amenipa hivi ninavyovipata na naendelea kuvipata. Kumbe nimtangulize kwa kutoa sehemu yangu ya kumi. Lakini badala yake ukaanza kuwa na mawazo tofauti, ukaanza kuangalia kwa macho ya mwili, macho ya nyama, kwamba nikitoa hii zitapungua. Kwanza ukaanza kutafakari katika macho ya nyama kwamba nawapa watu wale, nampa mwanadamu kama mimi. Sasa pesa yote hii nikatoe pale kumpa huyu mwanadamu, kumpa yule baba, kumpa yule nani na nani na nani. Ukaenda katika mwili badala ya kutambua na kumtanguliza Mungu, lakini ukaanza kutamani na kuona kwamba zote ni zako. Basi hapo tayari umempa ibilisi nafasi. Na kwa sababu umempa ibilisi nafasi, kuna matatizo, kuna shida zitakuja tu. Kwa nini? Kwa sababu umempa ibilisi nafasi. Utapata changamoto. Kama ulikuwa ni mfanya biashara ama kama ulikuwa ni mfanya kazi, yawezekana ukaanza kuona mabadiliko kazini kwako. Yaani hata wafanyakazi wenzako ukaanza kuona kwamba mko tofauti, hampendani kama ilivyokuwa mwanzo. Lakini pia unaweza kukuta kwamba pengine kuna mtu ni mfanya kazi kama wewe, elimu yake kama ya kwako, lakini ukajikuta kwamba anapata tuzo mbalimbali kazini, anakubalika vizuri, yamkini hata vyeo akapanda haraka kuliko wewe, japo elimu muko sawa. Sijui kama tunaelewana hapo. Usianze kushangaa kwamba kwa nini huyu anapata elimu za kwake tu, wote tumefanya interview pamoja na nini na nini, lakini yeye ana hapana. Ni kwa sababu ni changamoto zinazokukabili kwa kuwa umempa ibilisi nafasi. Yaani unapompa ibilisi nafasi, kuna mambo, kuna shida, kuna matatizo, lazima upende usipende yatakuja. Haijalishi yatakuja kwa haraka au baadaye, lakini lazima utakutana na changamoto. Na kama ni mfanyabiashara kadhalika, utaanza kuona tu mbadiliko wa tofauti, hasara hasara zisizo na kichwa wala miguu, hasara tu, hasara hasara hasara, ziwe kubwa ziwe ndogo, zinakuja tu. Na hata kama ni duka, badala ya kwamba lingeongezeka kwa bidhaa zile, utaweza kuona duka linapungua, linapungua. Kwa nini? Kwa sababu umempa ibilisi nafasi. Sasa tunapompa ibilisi nafasi, maana yake umetengeneza mianya. Usianze kufikiria kwamba labda watu wamenitembelea wachawi. Maana kuna watu badala ya kuangalia kwamba ni wapi ameruhusu mwanya Ni wapi amempa ibilisi nafasi? Badala ya kutengeneza, anaanza kuwa na mawazo ya tofauti kwamba wachawi wametembelea biashara yangu, wamefanya hichi na kile. Hapana, mchawi ni wewe mwenyewe, kwa sababu tayari umempa ibilisi nafasi, na kwa sababu umempa ibilisi nafasi, amekaa mahala pale, amepenyeza vitu vya tofauti, na matokeo yake ndiyo hizo changamoto ambazo unaanza kuona zinaambatana na wewe.